Tuletea udugu sasa, udugu kisa mnafanana fanana na ndugu yako yule Wilson Oruma, sijui hiyo watu wa wapi, kwa sababu lafuzi tu zinatutia mashaka. Tumewaachia haya, tulieni kwenye nchi yenu, fanyeni kazi. Lakini kinachoelekea sasa hivi naona kama mnatupanda kichwani, mnaifanya kama Yanga mnaiweza, mnaiweza sana. Yaani wewe wa kumtetea nani? Wa kumtetea Wilson? Wewe unamteteaje wewe? Wewe unaona alichokifanya ni sawa? Yaani kwa maslahi ya mpira wetu ni sawa? Eh? Sio tu Yanga Afrika, kwa maslahi ya mpira ni sawa? Yaani anasema eti kuna vitu, kuna ushahidi uko nao, si kuna vitu gani? Si atoke atuoneshe huo ushahidi. Au mnakaa mnazusha tu propaganda za ajabu ajabu. Wachambuzi wangapi wamekosoa Young Africans? Tumewahi kuwataki hata mara moja? Ni kwa sababu ya namna ambavyo unataki. Unataki kama shabiki badala ya kuongea kama mchambuzi. Ule ni ushabiki anaoleta, na ndio maana sisi tumekuwa wakali. Sasa wewe unatetea nini? Yaani Jumaa wewe nani? Wewe Jumaa unajikuta nani labda, yani kwamba eti ndio unatetea kwamba sisi ndio sauti yako itasikika sana. Oya, hapa kwa watu, alafu hapa hometown ujue. Sijui umenielewa. Kwa hizo mambo zenu mnaofanya mnatuletea hizo za kuleta mambo yenu ya ajabu ajabu ya nepotism, hayo mambo hayo msituletee kwenye nchi yetu. Sawa, msituletee kabisa kwenye Dar es Salaam yetu, hii Bongolendi ya kwetu, Simba na Yanga za kwetu. Sijui umeelewa. Sasa mambo ya kuleta leta vitu vya ajabu huko tumetoka. Sasa hivi tunataka mpira wetu, tuupambanie mpira wetu ukue uendelee kuwa juu. Sawa? Sasa nyinyi naona kama mnataka kupandikiza vitu ambavyo havipo. Mnazusha mastori ya ajabu, afu mnataka mkaliwe kimya. Yaani ukaliwe kimya na nani? Yaani kwamba tunawaogopa au vipi? Sasa Jumaa, huyu ndugu yako tunadili na ndugu yako. Wewe halikuhusu, kaa pembeni, kaa chonjo. Sijui umeelewa? Kaa chonjo kabisa, kwa sababu hapo ukipoteza ajira hapo sijui unaenda kukaa wapi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, mji huu mzito huu. Mmetafuta sehemu, mmekaa, mmejichomeka, tulieni, kuweni na heshima. Lakini mkijifanya mnajua jua mambo, mnajua jua watu, mnapanda watu kichwani, haya mataasisi makubwa msijifanye mnayapanda kichwani hata mara hii mara moja. Sisi tunawaambia ukweli. Mmeamua kuwa wachambuzi, kuweni wachambuzi. Mnaamua kuwa shabiki, kuwa shabiki. Lakini ueleweki mchambuzi, ueleweki shabiki, hatuzitaki vitu kama hivyo. Unakuja unajaribu kuikashifu klabu, unajaribu kuizungumzia klabu kwenye namna mbaya, taswira ya klabu unaipoteza. Yaani wewe kama nani? Alafu tuwakalie kimya. Alafu unatoka zako huko eti unakuja kama kutetea. Unatetea kitu gani? Wewe kama nani? Una kitu gani? Kwanza nataka kesho utuoneshe cheti chako cha kuzaliwa, utuoneshe kaburi alolizikwa babu yako mzaa babu, tunataka tulione. Tuna mashaka na wewe. Rafuzi tu bado haijakaa vizuri, afu nataka kutuletea jeuri unatupanda kichwani. Acheni hiyo michezo. Acheni kabisa, acheni. Hii ndio Yanga Afrika. Tunajua kabisa nchi yetu iko vipi, tunajua taratibu za nchi yetu. Sawa, sheria zinafuata mkondo wake. Sawa, namna aliyoongea yeye sio ya kichambuzi, ule ni ushabiki. Sisi tunataka habari kama mchambuzi. Na lengo letu sisi sio kumfunga mtu, tunataka tuwarekebishe, mbaki kwenye maadili na misingi ya kazi yenu. Sasa wewe unajifanya unakuja kutetea tetea vipi? Unatetea maovu wewe kama nani? Wewe nani kwenye nchi? Wewe nani? Eh bwana, hangaika kwanza kubadilisha lafuzi hiyo, tukuelewe ukiongea vizuri, sababu unaona mnafanana fanana, sio Tanzania tuna watu wa staili hiyo. Mnatutia mashaka afu mnajifahamu mnatupanda panda kichwani. Acheni hizo, acheni, acha mara moja.